Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Leo nimekuja ninyoshe mapito bila kupoteza muda kabisa, niongelee swala la huyu mwimbaji anaitwa Sifaeli Mwabuka. Kuna video nimeona amerusha jana, akawa anasema kwamba awasalimie watu wake na mashabiki wake. Si jambo baya kurusha ile video na si jambo baya kuwasalimia watu, ni jambo jema kabisa. Lakini kilichonileta hapa ni kwa namna alivyokuwa ametuvalia kakaptula mtandaoni. Kwa yeye anaweza akasema ile kaptula nilikuwa nimevaa niko nyumbani. Ya nyumbani hayo sina ugomvi nayo. Ukiwa nyumbani ambako uko wewe na watoto wako unajua wewe, lakini swala la kuvaa kabukta na kujirusha mtandaoni, manake pale si nyumbani tena. Nitoe mfano kwamba kwa mfano Sifaeli, labda umealikwa mahali uende ukahudumie ukaimbe, hivi unaweza ukavaa kabukta kama kale? Yaani Sifaeli, wewe kama unanisikia hapa, kabukta kama kale unaweza ukaenda kuimba mahali kwenye huduma umevaa kabukta kama kale? Sasa kama jibu hauwezi kuvaa kale kabukta kwenye huduma, basi hata kitendo cha kurusha video ya kale kabukta ni kosa. Ulichofanya ni chema kuwatia moyo watu, kuambia watu mapito uliowahi kupitia, ulitaka kufa Mungu kakuokoa, ni jambo jema sana. Lakini kutuvalia kakaptula mitandaoni, hilo ndilo lililonileta kusema hapana, kuvaa kakaptula mtandaoni sio sawa. Ni kweli ulikuwa nyumbani pako, na nyumbani kwako hata ukivaa vyovyote, najua unaweza kuwa nyumbani pako pana fence nzuri, hapana population ya watu, pana watu wengi, hata ukivaa kakaptula napo si jambo jema. Mtumishi wa Mungu natakiwa kuwa serious sana. Mtumishi wa Mungu natakiwa kuwa makini sana, kwa sababu mtumishi ni kioo. Watumishi hawatakiwi kuvaa wanavyotaka, watumishi hawatakiwi kushinda kwenye mazingira wanavyotaka. Watumishi ni watu ambao wanalimitiwa na utumishi. Yaani ukishakuwa mtumishi, manake wewe ni mfungwa wa Kristo. Utakuwa ukivaa kama Kristo anavyotaka uvae, utakuwa ukishinda kwenye mazingira ambayo Kristo anataka ushinde. Sasa nisiongee mengi, nisome hapa katika kitabu cha Danieli ile sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 21 anasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Sikia anachosema. Anasema hao watu wakafungwa wakatupwa wakiwa wamevaa suruali zao. Kwa nini aliandika suruali asiandike kaptula? Suruali ni nguo ambayo ni ndefu mpaka chini, mpaka chini kabisa, inaonyesha kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Hawa akina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego hawakuwa ni watu wa kuvaa tu kaptula. Manake kaptula ni nguo ya kuvalia ndani, na kama kaptula ni ya kuvalia ndani, haitakiwi uivae mbele ya watu. Hiyo kaptula utaivaa tu ukiwa chumbani kwako au ukiwa uko kuoga. Lakini ukishakuwa mbele ya watoto wako, ukishakuwa mbele ya watu, hutaki kuvaa kaptula, unadhalilisha utumishi. Unadhalilisha utumishi na unaharibu kizazi chetu cha sasa na kizazi kijavyo. Kwa sababu kama watoto watakuwa na kuona unavaa kaptula, unatengeneza nini kwenye fahamu za watoto? Kama jamii itakuwa ikikuona unavaa kaptula mpaka mitandaoni, unatengeneza nini kwa jamii wewe kama mtumishi wa Mungu? Kwa mtumishi wa Mungu lazima ujue jinsi ya kuvaa, ujue jinsi ya kujilinda, ujue jinsi ya kujitenga na mazingira atakayofanya Mungu atukanwe. Na kwa nini alisema walivaa kanzu zao? Kanzu ni kitu ambacho hata mikono yake ni mirefu inafika humu. Hata ile kitendo cha kuvaa tu kashati ka mikono mifupi kwa mtumishi wa Mungu, labda tu uwe umetingwa, ni mahali tu kuna joto uliko, iwe ni hakuna njia nyingine. Lakini pia hata tushati twa mikono mifupi kwa mtumishi wa Mungu hatufai sana, hatufai sana. Ndio maana sio dhambi moja kwa moja, ndiyo hata kwa mtu ambaye utakuwa unasikiliza, tushati twa mikono mifupi sio dhambi moja kwa moja.
Kwa wale wanaoishi mahali kwenye joto, haina jinsi, haina namna. Lakini kama mahali kwenye baridi, ni kuvaa tu shati ambazo zinastiri au kupata tu nguo nyepesi yenye mikono mirefu ambayo hata kwenye joto inaweza ikawa haikupatii shida yoyote. Unaitafuta tu nguo nyepesi yenye mikono mirefu, inaonyesha tu kabisa wewe kweli ni mtumishi wa Mungu. Sasa hawa kina Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa wakivaa kanzu. Manake hata kama sisemi wote mvae kanzu, sisemi wote mvae kanzu mwe kama Waislamu, hapana. Ila najaribu kuongelea hapa, na ameandika akiwa anamaanisha kwamba kanzu ni kitu chenye mikono mirefu, kitu cha kustiri mikono yako, kitu cha kustiri mwili wako. Kwa alipoandika kanzu hajamaanisha sasa tuanze kuvaa makanzu hata kama hatutaki, hapana. Kama hutaki kanzu, wewe vaa nguo yote unayotaka, ila ikusitiri vizuri mikono yako, ikusitiri vizuri miguu yako. Kanzu na suruali vilivyoandikwa pale vimeandikwa kwa lengo na kwa nia ya tuvae nguo za kustiri mikono yetu, kustiri shingo zetu, kustiri miguu yetu, kustiri miili yetu. Ndio maana zimetajwa suruali na kanzu, yani nguo za kustiri mikono na miguu. Niseme tu kwamba Sifaeli, kama hizo nguo usingeweza kuvaa mahali kwenye huduma, basi hata pale kwenye mtandaoni ndo kwenye huduma, kwa sababu mtandaoni ndo dunia. Manake unaporusha chochote mtandaoni lazima uwe unajua kwamba hapa nakiweka public, nakiweka public, nakiweka juu ya dunia, dunia nzima inaona. Dunia nzima inaona tumapaja. Ukiangalia Sifaeli hapo unaona tumapaja kabukta kenyeka fupi. Ambacho ungefanya Sifaeli pale ni bora kamera yako isinge kushuti hadi tumapaja tuwe tunaonekana. Basi ingekuwa vema hata kama wakati huo, wakati najishuti kulikuwa hakuna watoto, kulikuwa hakuna watu, ungefanya vema kamera yako isinge kupiga mpaka tumapaja unatuonyesha mwili wako, isinge kupiga kamera. Lakini kutuonyesha tumapaja sio neno la Mungu, sio neno la Mungu. Lakini pia kwa wewe mwingine ambaye utakuwa ukinisikiliza utasema mtumishi naye anasema nini? Mbona ameacha kuhubiri injili anasema watu? Mtu wa Mungu anasema injili sio tu kuhubiri mambo ya zamani ambayo hayatuhusu sasa. Injili ni kusema makosa ya watu waliopo sasa kwa kulinganisha na makosa ya waliotendaga zamani walioandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu ukisoma tu Biblia peke yake bila kushughulika na watu, basi utakuwa mweu, kwa sababu Biblia inawasema watu na sisi lazima tuwaseme watu na tuthibitishe kwenye Biblia. Kwa injili ya kweli ni kusema watu makosa yao na kuthibitisha kwenye Biblia. Nikiwa namaliza nisome katika kitabu cha Isaya, na nimeongea kwa upole kabisa na kwa fafanuzi, kwa sababu ndugu yangu nampenda sana upambanaji wake. Sifaeli nampenda sana, ni mtu ambaye anapambana sana, ananibariki sana. Kwa nimeongea kwa upole tu na kwa fafanuzi za kina hizi, kwa sababu natamani anapofanya chochote au anapokuwa kwenye mazingira yote awe makini sana, akiwa anajua jamii inajifunza kwake, watoto wanajifunza kwake jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuwa serious na Mungu, jinsi ya kuwa serious na huduma. Lazima uwe serious na Mungu. Mungu ni serious. Wokovu ni serious sana. Katika kitabu cha Isaya 58, niweze kumaliza hapa. Isaya 58 mstari wa ngapi hapa? Mstari Isaya 58, uweze kuona injili ni kusema makosa ya watu ili wabadilike. Makosa ya watu walio hai sasa unayasema, alafu unalinganisha na waliokuwahi kukosea kwenye Biblia ili tujifunze. Hiyo ndo injili. Injili sio tu kusoma maandiko peke yake kwamba Zakayo alipanda kwenye mkuyu, Zakayo sijui alikuwa mfupi, basi unaishia hapo. Hata ukihubiri kwamba Zakayo alikuwa mfupi, Zakayo alipanda kwenye mkuyu, bado lazima katika hilo kuwe na cha kutufundisha sisi tulio hai, tufanye nini ili tuwe kama Zakayo. Bado lazima useme watu. Injili ni kusema makosa ya watu. Injili ni kusema wema wa watu. Injili ni kusema usahihi wa watu ili watu wajifunze kwa kulinganisha na Biblia. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Wahubiri watu wangu kosa lao, yani Kelele. Injili sio tu kwa ajili ya wapagani peke yake. Injili pia hata kwa watu wa Mungu wakikosea, kama hivi Sifaeli amevaa kaptula, amevaa kabukta tu anatuonyesha mapaja. Injili pia inamuhusu Sifaeli. Sifaeli ni mtu wa Mungu, lakini Biblia inasema paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao. Kosa la kuvaa kaptula mitandaoni unatufundisha nini? Kwa ndugu yangu, badilika sana, badilika sana na uwe serious sana na kila unachokifanya. Uwe serious sana na kila mazingira unayoshinda. Uwe serious sana Sifaeli. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa, karipia na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Ndio tulichoagiza hicho, kwamba tukaripie, tukemee kila penye makosa, tuongee. Akina Sifaeli wakituvalia tukaptula wanatuonyesha mapaja, tuongee, kwa sababu Sifaeli ni mtu mzito. Anatakiwa kuwa makini. Yaani unapokuwa mtumishi hutakiwi tu kuwa mtu wa ovyo, mtu ovyo ovyo, yani hujitambui, hujielewi, kwa sababu kitendo cha kuvaa kaptula, tukaptula kwa mtumishi unatufundisha sisi, kwako tutaanza kuiga. Na mimi hapa mtandaoni kama hivi mnavyoangalia, mwe mnaona nimevaa kakaptula. Huo ni uhuni. Tubadilike sana watumishi wa Mungu, tuwe serious sana na kazi tuliopewa. Mbingu zimetuamini, zimetupa kazi, na hizo mbingu mbele yake tutakwenda kutoa hesabu. Tubadilike sana watu wa Mungu, tubadilike, tubadilike, tubadilike sana, tuwe serious sana. Neema Mungu itufunike sote. Amen.